ما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amewasisitiza walimu wa madrasa, wazazi na walezi kuzingatia malezi bora ya watoto ili kuona taifa linapata watoto wema wenye maadili mazuri. Ameyasema hayo katika maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Markaz Madrasa ya Chumbuni Bamita, ambapo amesema malezi bora ya watoto ndio atalifanya taifa kuwa na wataalamu bora wenye kuzingatia maadili na uaminifu.
Watu wote ambao wamekuja hapa wameyasema yale ambayo nafikiri tukiondoka nayo japo mawili katika yale yote ambayo yamesemwa hapa kwa ajili ya kutuwaidhi, lakini kwa ajili ya watoto wetu zaidi hawa ambao tunawasimamia sisi viongozi wa serikali, lakini na nyinyi maalimu wa madrasa mna jukumu kubwa sana ambalo la kuwafanya hawa watoto wetu wawe katika maisha mazuri. Mwalimu Hamisi hapa amesema malezi ya mtoto yako yamegawika sehemu tatu kama tunakumbuka, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 7, lakini kutoka 7 mpaka 14 na 14 mpaka 21. Kama tutazingatia yale ambayo ameyasema Mwalimu Hamisi, uzuri wake dunia ya sasa hivi ipo hivi, ipo kizungu, ipo Kiarabu. Wale wataalamu waliotoka Wizara ya Afya walioyazungumza wao kuhusu malezi ya watoto zetu, Mwalimu Hamisi katupa kwa Kiarabu, yani katohoa kwa lugha nyingine ya Kiswahili tunasema Mwalimu Hamisi amechukua yale walioyasema wale wataalamu wa kutoka hospitali akayaleta kwenye dini. Kwenye dini inasemaje yale ambayo wameyasema wale? Ndio alichokifanya Mwalimu Hamisi. Waliokuwa hawakuwafahamu wale wenzangu waliotoka mwanzo, basi kuna wengine watakuwa wamemfahamu Mwalimu Hamisi. Lakini ukichukua yale, ukichukua na Mwalimu Hamisi, yote ni yale yale mamoja. Lengo ni kuhakikisha tunawalea watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mema, ili kuepusha yale mambo ya ubakaji na udhalilishaji hayana nafasi katika jamii, kama tutaweza kufata maadili ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia kwa ajili ya kulea hawa watoto zetu.
Sheikh Hamis Abdul Hamid ni mjumbe wa Baraza la Maulamaa Zanzibar. Yeye hapa anazitaja nyakati bora za kumwandaa mtoto kimaadili.
Watu wa tafsiri ya tarbia wamesema ulezi unatokana toka udogo mpaka miaka 15. Ukimkosa hapa na miaka 15 mtoto anakuwa akili yake ni kuanzia miaka 7, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9. Tuwapatilize watoto katika kipindi hichi. Hao maulamai waliokuja waliopita, Imamu Shafi'i ana miaka 7 tayari kesha hifadhi msahafu wote, miaka 7. Kwa hivyo tumpate mtoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 8, pale tumpe elimu iliyokuwa ya kiasi chake, hatoweza kupotoka baadaye. Tunalalamika watoto wetu watukutu, kumbe tumekosea taratibu za kuwalea. Hebu tuanze kuwalea kuanzia miaka 5, 6 au 4, akili inaanza kuja pale. Tutizame mpaka miaka 13 mtoto huyu anakokwenda atakwenda moja kwa moja, kwa sababu ndio Qur'ani inavyosema, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin. Ukizidi miaka 17 sema unakaa na wazee.
Katika risala ya madrasa hiyo iliyosomwa na Yusuf Juma, imeeleza mpango wake wa kuwawezesha vijana kuwa na taaluma ya kidunia na akhera.
Chuo chetu kinajipanga kwa kutafuta uungwaji mkono kuanzisha darasa maalum la mafunzo ya kompyuta, sanaa, art, science, Teknolojia na ufundi wa umeme. Ndugu mgeni rasmi, mwelekeo wetu ni kupatikana jamii yenye maadili mema kwa kulifanyia kazi msingi mikuu ya Uislamu inayoakisi sekta zote za maisha ya kila siku ya mwanadamu. Tunadhamiria kutoa elimu itakayomjenga mwanafunzi umahiri, competence based, kujiwezesha kiuchumi, kijamii, kukataza mabaya, kushiriki katika harakati za kujenga nchi yake.